Mimi niwaambie tu waache upumbavu na waache ujinga. Sisi ni wanaume, kuongelea mtandaoni nini sio vizuri. Mimba ya Madam Teddy ni ya kwangu mimi. Natakayezaliwa akiwa kike au kiume ni mtoto wangu mimi.
Ni mtoto wako. Wakiwa mapacha kwako.
Wakiwa mapacha ni wa kwangu mimi. Hadi majina akizaliwa kike tushapanga, akiwa kiume tushapanga. Wanajua wenyewe kama ni hela waje tukae mezani, watie hela hapa tubageni. Nani ana hela kuzidi mwenzake. Kama ni uvu wa studio wa nini wa nini, tukae mezani na maduka tukae mezani. Lakini mimi ni mwanaume, mimi sina shida. Ila watambue tu kwamba mimba ndo mimi ndo nipata Mama Teddy mimi.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi, mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media. Leo ni moja kati ya siku ambazo ni special sana. Asubuhi imeanza kama hivi nikiwa na moja kati ya watu moja kati ya vijana wa hapa nyumbani kwetu Checheni, mji wa asali na maziwa, mujibu wa kauli za wahenga wa hapo Nyarugusu. Kwenye mic ikiwa ni mtangazaji wako pendwa niite Jafri GK. Hapa niko na The Gabi, au sio bana? Mengi na mengi zaidi ambayo yaliendelea huko mtandaoni na comment nyingi sana, majibu yake tutapata siku ya leo. Nyuma ya kamera niko na director wangu wa kumuita Zege. Ungana nami ili uendelee kupata burudani zaidi upande huu hapa. Kaka, habari za leo?
Safi.
Mambo unasemaje?
Shwari.
Labda The Gabi, mood yako ya leo iko vipi?
Niko poa.
Poa. Labda kwa wasio mfahamu The Gabi, The Gabi ni mtu wa namna gani? Au The Gabi, jina la official name, labda jina lako la kweli unaitwa nani?
Naitwa Songa Gabi.
Songa Gabi. Ndio kaamua kuweka The Gabi.
The Gabi.
Kama Kiingereza fulani hivi.
Yaani The Gabi ukitia zee, yani ni kitu.
Yeah.
Hiyo sio mtu tena, hii ni kitu.
Au sio? Labda kitu gani ambacho unacho mpaka ukaamua kutumia the?
Sitaongelea hapo.
Tuongelea. Labda The Gabi, asubuhi ya leo unaweza kuwa imeanzaje kwa upande wako?
Mimi asubuhi leo iko sawa tu.
Kwa vizuri. Labda The Gabi, kila itwayo asubuhi unapenda kufanya kitu gani?
Asubuhi.
Yeah.
Zingatia pombe kwa.
Kidogo maji.
Maji.
Ili afya ya mwili ikae vizuri. Au sio bana? Labda The Gabi ni mtu ambaye anapendelea vitu gani ya sasa baada ya kuwa amekwisha kutumia sasa hivyo vitu vyako ulivyovitaja? Unapendelea kufanya kitu gani baada ya kutumia hicho kitu chako?
Yaani hivi vitu vyangu ambavyo napendelea kwanza ni michezo na wasanii. Sanaa,
Sanaa ya nyumbani. Labda upande wa sanaa The Gabi ni nani kwa wasiomfahamu mfahamu leo?
Upande wa sanaa mimi ni mwigizaji.
Mwigizaji. Labda unaigiza kwenye kundi gani wasiofahamu, ili angalau wakitaka kujua au kuona movies za The Gabi wanazipataje?
Yaani kwenye movie waandike Mboka.
Mboka.
Tamthilia ya Locho.
Tafsiri ya Locho. Au sio? Kwa unatumia kibembe ndugu yangu. Uko vizuri?
Waandike tu Mboka wataniona niko mle ndani.
Au sio? Labda upande wa sanaa yako ya uigizaji, unahisi miaka 5 mbeleni The Gabi atakuja kuwa nani kwao? Unavyoona jitihada zako kwenye swala la uigizaji.
Miaka mingapi?
5 mbeleni. Kutokana na jitihada zako sasa utakuja kuwa nani?
Oh, sitopo kambini tena, nitakuwa nipo Marekani.
Utakuwa Marekani. Marekani ya kipindi hichi kweli?
Sasa sasa badilishwa.
Au sio?
Badilishwa nchi.
Nchi itabadilishwa hii. Inaitwa Marekani.
Hapana, swala mimi ni kesi yangu ilikuwa niko Marekani. Marekani ikafunga, kwa hiyo nchi zikija tuna nchi inabadilisha. Naweza kwenda Canada au vipi?
Nchi na Canada au sio? Labda The Gabi, tutamani kujua na mke, watoto, kitu kama hicho.
Nina mke ndio.
Na watoto ngapi?
Kwa sasa hivi na watoto 6.
Watoto 6. Hongera baba watoto. Au sio bana?
Mke wangu wa ndani ana watoto wawili. Marekani kuna wawili. Na kambini kuna wawili.
Na kambini kuna wawili. Yaani kifupi umeshazaa na wanawake watatu. Au sio?
Ndio hivyo.
Labda huyo wa kambini anaitwa nani?
Sitaongelea jina lake.
Tuongelee jina lake. Lakini
Maana nikiongea ni kama vile na atapata hasira, atasikia.
Atasikia. Labda jumla una watoto 6 kama ulivyodai. Wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike wanne.
Kike wanne. Labda mtoto wako wa kwanza hadi leo ana miaka mingapi?
Sita comment hiyo. Achana hiyo.
Achana hiyo. Au sio? Labda The Gabi, kuna vitu vinaendelea mtandaoni mpaka time hii hapa, kuna watu wanashindwa kuelewa. Kuna ile moment ya Kifupi nianze na swali, maana huku kama naenda mbali, nianze na swali. Kipi kinasababisha mimba za mapema kwa mabinti wa hapa nyumbani kwetu?
Sasa hiyo kipi, mimi sio mtu wa nani wa Red Cross.
Au sio?
Mimi si kuongelea hiyo.
Nikaongelea.
Labda ungeuliza hivi. Ungeuliza hivi kwa vijana.
Okay.
Kipi kinasababisha sisi vijana tutoke nje ya ndoa au tufanyeje? Sio eti kipi kinasababisha mimba za mapema hapana.
Okay. Sasa unajua kama umenikumbusha fulani hivi. Okay, ni kipi ambacho kinasababisha vijana hadi ifike stage wao wanazaa nje na wanawake zao ndani? Kipi ambacho mnakuwa mnatamani kukipata nje ambacho ndani hamkipati?
Napo sitokujibu. Mimi nimeuliza swali sitokujibu.
Hutonijibu.
Ila ongea pointi tu.
Point. Asante sana kwa muda wako. Okay, kuna interview ambayo nimekutana na Madam Teddy kama siku 4 hivi zilizopita. Madam Teddy akawa amezungumza kwamba ni mjamzito na baba wa mtoto hajamtaja, lakini mujibu wa maelezo na comments za watazamaji wakaongea na kujibu kwamba baba wa mtoto ni The Gabi. Labda hili swala kwako umelipokeaje, na je, ni kweli wewe ndio baba wa mtoto au ni namna tu ametaka kukupakazia?
Ah bana, gisi ulivyoambiwa ndio hivyo hivyo ya comment.
Yaani mimba ya Teddy ni ya kwako.
Tuseme hivi.
Yeah.
Unajua sisi ni vijana
Okay.
na siku na watu wanaishi na wake zao ndani, wanalea watoto.
Yeah. Yeah.
Baadaye ungeona mtoto sio kwako, lakini wanalea.
Yeah.
Basi nikujibu tu, mimba Madam Teddy ni ya kwangu.
Mimba ni ya kwako. Au sio?
Ndio.
Ulijisikiaje baada ya Madam Teddy kushika mimba yako? Unajua Madam Teddy ni miongoni mwa wadada ambao mujibu wa maelezo yake anadai aliingia kwenye mahusiano akafunga na miaka 2 na mwanaume ambaye waliishi lakini hakushika ujauzito wake. Lakini wewe muda mfupi tu tayari ana mimba yako. Ulijisikiaje baada ya Madam Teddy kuwa ameshika ujauzito wako?
Unajua kiumbe kiwa tumboni. Kikiwa tumboni.
Okay.
Kikiwa tumboni.
Yeah.
Ni baraka za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo nijisikia furaha.
Kuongeza kitoto kingine ambacho suni tu hivi tunakipokea.
Nijisikia furaha. Kitu kilichoniumiza mimi kwa watu wanao nani wanao sema sema mambo ya ambayo hainifurahishi.
Nakufurahisha.
Kuna jamaa aliongea mtandaoni kusema kwamba mimi na Madam Teddy, mimba Madam Teddy mimi na yeye tunafanyaje? Tunaigombanie. Mimi kugombana siwezagi. Siwezi kugombana mimi.
Yeah.
Sasa jamaa akasema mimi na mke wa mimi na Madam Teddy tugombania mimi nani nini mimba.
Umedai kwamba mimba ya Teddy kidogo imeleta kamzozo hapa katikati, labda ni wakina nani hao, na unaweza ukawaambia kitu gani watu ambao wanakuletea maneno ambayo yanakuwa sio ya ukweli, na pindi watu wanatambua kwamba wewe ndio baba mtarajiwa wa mtoto wa Madam Teddy?
Mimi niwaambie tu waache upumbavu na waache ujinga. Sisi ni wanaume, kuongelea mtandaoni nini sio vizuri. Mimba Madam Teddy ni ya kwangu mimi. Natakayezaliwa akiwa kike au kiume ni mtoto wangu mimi.
Ni mtoto wako, wakiwa mapacha ni wa kwako.
Wakiwa mapacha ni wa kwangu mimi. Hadi majina akizaliwa kike tushapanga, akiwa kiume tushapanga.
Kwa hiyo wao wakae mbali na hili.
Kwa yani wasijihusishe na huku. Kama ni sanaa niliingia mbele yao. Kama ni sanaa niliingia mbele yao mimi.
Wakina nani hao?
Unasikia? Wanajijua wenyewe. Wanajua wenyewe. Kama ni hela waje tukae mezani. Watie hela hapa tubageni. Nani ana hela kuzidi mwenzake. Kama ni uvo wa studio wa nini wa nini tukae mezani na maduka tukae mezani. Lakini mimi ni mwanaume, mimi sina shida. Ila watambue tu kwamba mimba ndo mimi ndo nipata Madam Teddy mimba.
Dada, kwa wasichokijua, ulitumia muda gani kwenye mahusiano wewe na Madam Teddy, au mna muda gani mpaka leo?
Mwaka.
Mwaka mzima kwenye mahusiano. Sasa hao wengine ambao wanataka kuingilia kati, labda wao wanamjua mtu, labda wana mtu wao mwingine ambao wamempanga, au mtu wao mwingine ambao labda wanadai ni mwenye mimba ama vipi?
Ndo sijui sasa. Bali mimba mimi najua kipindi tulikuwa tupo Kigoma
Yeah.
ndo tulianza varangati hizo za mimba hizo.
Yeah.
Sio hapa kambini Kigoma. Ndio tulikuwepo. Na mkitaka ushahidi niwapatia sasa hivi, semeni nyewe wenyewe, simu ije niwaonyeshe.
Haina haja huko. Ulichokiongea tayari kina ashiria kwamba wewe ndio baba halisi wa mtoto. Labda ningetamani uongee maneno ya kiume waelewe hao watazamaji, pamoja na watu ambao wanapeleka maneno ya uongo, pamoja na watu ambao wanataka kujibebesha mzigo ambao huwahusu, na pindi mwenye mzigo ni wewe kama ulivyodai.
Yaani wao wapande juu washuke tena wapande, mimba ni ya kwangu mimi. Na ukitaka tutie hela chini tuhesabiane hela, waje. Mimba mimi ni ya kwangu.
Na unagharamia wewe.
Mimi ndo nagharamia kila kitu, mimi ndo The Gabi, kiongozi wa timu ya mauzo ndo mimi. Kwa hiyo wafanye chochote kile wanachokijua wao, lakini mimba mimi ndo nimpate Madam Teddy. Na kama cameraman atakuwa yuko free aoneshe kwenye tuko, kama tuko wapi,
au sio?
Kama cameraman yuko free aoneshe tuko wapi.
Haina noma, ataonesha hapa tulipo, au sio? Labda ningetamani uwape vidonge vyao na salamu zao za mwisho, kwa sababu tayari tunakwenda kufunga kipindi.
Salamu zangu za mwisho kwao, wao ni wanaume,
Yeah. Waache kushadadia watoto wa watu, au sio?
waache kabisa. Yani mwanaume na wewe zingiziwa mimba kwanza, sehemu nyingine unakuja sio huku huku ya yuko utoboi huku.
Au sio? Sio sehemu nyingine, hapa usije
Huku na watu au niko nani walinzi wangu, mimi na walinzi hapa niwaite.
Tusipige
Hebu njoo Onesimo, njoo hapa, mimi na walinzi hapa, njoo.
Onesmo.
Mimi na walinzi hapa. Mimi na walinzi.
Oh, kaka vipi?
Safi sana.
Kama kawaida. Asa wewe ndo Onesmo.
Mtu kazi yani.
Mtu kazi. Wewe ndo unamlinda The Gabi, baba wa mtoto.
Sana. Sana. Baba mtoto.
Aise, hongera sana kwa kazi ngumu unayoifanya.
Wasiguse huko.
Wasiguse hapa moto.
Wasiguse. Wanaisha.
Au sio?
Sana.
Asante sana. Bwana Imani hapo umeenjoy, ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa niite Jafrey GK. Nyuma ya kamera niko na director Zege. Hapa tumezungumza mengi na baba mtoto, baba halisi wa mtoto wa Madam Teddy ni The Gabi. Ameongea kwa kugamba, kwa kujita, kwa kutamba, kwa sababu uwanja ni wa kwake na yeye ndiye anajua walipotoka mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na kidogo wapo kwenye mahusiano, na mpaka sasa hivi anatarajia kuitwa baba. Tayari amekwisha kujiandaa kwa majina ya watoto, akizaliwa wa kike tayari jina lipo, akizaliwa wa kiume jina lipo, akizaliwa mapacha majina yapo,
Na wakitaka hata majirani watajie au alikuwa na kadi kule.
au sio? Mpaka kadi tayari imekwisha kuandaliwa mazingira bana.
Hata kadi kule.
Nemani umeenjoy, naendelea kuletea taarifa mpaka issue hapo itakapofika mwisho, mpaka pale ambapo Madam Teddy atajifungua mtoto, ndipo utaelewa nini kinaendelea upande huu hapa. Asante sana kwa kuwekeza muda wako ndugu mpenzi mtazamaji.